Namuelekeza mtendaji mkuu wa TARURA hapa hapa, barabara hii kilomita 10 tuna kila sababu ya kuijenga kiwango cha lami kama ambavyo mbunge ameomba hapa. Kila sababu, kila sababu. Hatuwezi kamwe hatuwezi kamwe hata kidogo kuwa na majiji ambayo hayana barabara za lami nzuri. Haiwezekani hata kidogo, chini ya Dr. Samia haiwezekani. Ni lazima tuanze kule kwenye majiji, tukitambua kwamba jiji hili la Mwanza ni jiji muhimu sana lenye idadi kubwa ya watu, lakini kubwa ni wananchi wenye mapenzi na serikali yao ya Dr. Samia. Ni lazima tuwaangalie, ni lazima tuwaangalie. Mtendaji mkuu wa TARURA, haya ni maelekezo yangu kwako, nenda ukatekeleze maombi haya ya mbunge mara moja. Na barabara hii ambayo mheshimiwa mbunge ameiomba hapa ya kilomita 10, maelekezo yangu isijengwe tu kiwango cha lami, hakikisha umewapatia pamoja na taa za barabarani ili jiji hili ling'ae na lipendeze. Jiji lipendeze kabisa, jiji lipendeze kabisa. Hatuwezi kuwa na jiji ambalo halina taa za barabarani, haiwezekani. Haiwezekani tujenge lami tusiweke taa za barabarani. Kwa hiyo hii ni faida kubwa Mheshimiwa mbunge, kwa namna ambavyo unaishi na wananchi hawa. Na mimi nakutetea, unafanya kazi nzuri sana ndani ya bunge, unafanya kazi nzuri sana nje ya bunge. Mahusiano yako na viongozi wa serikali ndio msingi wa ujenzi wa jimbo lako. Huu ndio msingi wa ujenzi wa jimbo lako. Kwa hiyo nimekuelekeza mtendaji mkuu, nendeni mkapekue pekue huko, tuanze mara moja. Hata kama tutaanza kidogo dogo, lazima tuanze mara moja, hakuna kuchelewa hata kidogo. Tuanze. Kwa hiyo ni mategemeo yetu, ni mategemeo ya serikali kwamba miradi hii inayokuja hapa Mwanza, jiji la Mwanza pamoja na kule Ilemela, itakwenda kuleta mabadiliko chanya kabisa kwa wananchi wetu. Kila Mtanzania anaishi Mwanza, jiji na Ilemela, waone mabadiliko ya maisha yao kupitia miradi hii inayotekelezwa katika maeneo yetu haya. Na ni imani yangu wakandarasi ambao tunakwenda leo kusaini mikataba hii wahakikishe kazi zote zinafanywa na wananchi wa hapa hapa, wasibebe wananchi kutoka Dar es Salaam hata kidogo. Na hili basi hakuna ubaya kama chama kikisimamia na serikali ikasimamia, kwa sababu tunatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Nendeni mkalisimamia hili. Miradi hii ikalete matokeo chanya, miradi hii ikaongeze tija katika maeneo na mazingira tunayoishi hapa Nyamagana na Ilemela. Jukumu letu kubwa sasa, baada ya ujenzi wa miradi hii ambayo hatuna shaka hata kidogo, fedha zote tunazo, fedha zipo, hata TAMISEMI haijawahi kuishiwa fedha. Maelekezo yangu ni waombe wananchi kujipanga vyema, kusimamia kwa pamoja miradi hii, kuitunza miradi hii, miundombinu yake itunzwe, kwa sababu ujenzi wake unatumia gharama kubwa sana.